Nichukue fursa hii niseme kwamba serikali itajenga dakhilia ya kisasa vile vile iendane na skuli hii. Hapo tena kutakuwa hakuna sababu ya vijana wetu kutofanya vizuri. Serikali imejipanga kuboresha sekta ya elimu. Tumeanza kwenye ujenzi wa maskuli, lakini tutaendelea kwenye dakhilia ili vijana wetu waweze kuishi katika mazingira mazuri, wafanye vizuri zaidi. Hilo linakuja, na kama kawaida tunapoahidi tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili tutimize ahadi zetu. Tumejipanga serikali ya awamu ya 8 kupitia shirika letu la nyumba kujenga nyumba mpya za maendeleo katika maeneo mbalimbali. Hapa Pemba wameshafika, shirika la nyumba wameangalia baadhi ya maeneo ambayo wanatakiwa tujenge nyumba za kisasa, na hivi karibuni tumepata nafasi ya kuzungumza na wawekezaji fulani hivi ambao mmoja kati ya hao atajenga nyumba 3000 na mwingine atajenga nyumba 1000. Tuna mpango wa kujenga nyumba 4000 Unguja na Pemba. Ni matarajio yangu kwamba hizi nyumba ambazo sasa zimepitwa na wakati aidha zifanyiwe ukarabati mkubwa au tujenge nyumba mpya kabisa. Kwa hivyo ombi hili nimelipokea, tutalifanyia kazi ili tuone ni njia ipi ni nzuri zaidi. Kuhusu ombi la bandari ya Wete, hivi sasa kwa upande wa kisiwa cha Pemba tayari tumeshaikarabati bandari ya Mkoani, tayari kuna ujenzi unaendelea Shumba mjini, iliyobakia ni ya Wete. Ahadi yangu kwa wana Wete ni kwamba nayo bandari ya Wete tutaijenga. Kwetu sote ni siku ya furaha sana kwa sababu ya historia ya skuli iliyokuweko hapa na kuungua kwake. Tulipata huzuni kubwa, tulifadhaika, lakini tulisema kwamba serikali itahakikisha kwamba tunajenga jengo lililokuwa bora zaidi kuliko ambalo lilikuwepo mwanzo, na tumefanikiwa kufanya hivyo. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Na kwa kweli nimefurahi sana kuwa hapa leo kuja kufanya kazi hii.
Asante Baba Rais kwa shule kutujengea.
Nzuri. Mheshimiwa, kwa mjengo huu ambao uliopo nataka tukuahidi tutasimamia sisi wasimamizi ili wanafunzi waendelee kufanya vizuri. Teamwork ya Wizara ya Elimu Mheshimiwa ni nzuri, kuanzia wazazi, wanafunzi, walimu, maafisa wote wa elimu wilaya na mikoa na kurugenzi zetu tunasimamia vyema. Kwa hiyo tunataka tukuahidi Mheshimiwa na tukutoe shaka, tutahakikisha matokeo yanaendelea kuboreka, lakini kubwa zaidi kulitunza jengo hili kama lilivyo leo liendelee kubakia kwa muda mrefu.
Kushukuru sana kwa kulijenga jengo hili kubwa ukalirudisha katika uhalisia wake wa zamani. Mheshimiwa, sisi wananchi wa jimbo la Wete, wananchi wa Wete na Kaskazini Pemba, hatuna la kukulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atakulipa na atakulipa yenye kheri. Lakini jengine Mheshimiwa, kuna miradi mbalimbali ambayo unaitekeleza katika jimbo letu. Umetekeleza mradi wa soko tunalitumia na miradi mingine mbalimbali. Mradi wa bandari uko katika mchakato mkubwa, mradi wa hospitali ya Wete uko katika mchakato mkubwa, na wakati wote Mwenyezi Mungu atatujalia utaanza. Lakini mradi wa barabara Mheshimiwa nao uko katika mchakato. Sasa hivi imeshafika Weni katika hatua niseme ya foundation, na inakuja katika Wete na itaingia katika jimbo la Wete. Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Thamani ya awali ya mkataba huu wa ujenzi huu ilikuwa ni bilioni 6.2 na ujenzi ulianza Mei mwaka 2023, na leo tunakushukuru sana Mheshimiwa, umetufungulia rasmi skuli hii. Mheshimiwa, skuli hii kama walivyoona tumeingiza samani, tutaingiza vifaa mbalimbali, maktaba, kompyuta za kisasa na kuunga na internet. Mheshimiwa, skuli hii ina madarasa 40, ina ofisi ya mwalimu mkuu, mtakuwa na zipo ofisi 4 za walimu, kuna vyoo 32, ukumbi wa mikutano, kuna maabara 2 za kisasa kabisa, kuna chumba cha kompyuta, maktaba pamoja na store.
Na mambo ambayo tunayahitaji Mheshimiwa ndio haya, kwa sababu tunachokitaka ni maendeleo. Kaskazini sasa hivi siasa imeondoka, wanachokitaka ni salama na amani inaendelea Mheshimiwa.
Hakuna mgogoro wa aina yoyote wa kisiasa hapa, wala huwezi kumjua huyu nani huyu nani. Watu wote sasa hivi wanaendelea kutafuta maendeleo. Kweli si kweli?
Chama cha Mapinduzi kimeridhika sana na hatua ambazo unachukua za makusudi kuhakikisha kwamba nchi yetu hii inaendelea kung'ara. Lakini pia tulifikwa na msiba hapa, ilikuwa ni ajali ya moto. Tukakufuata Chama cha Mapinduzi, tukakwambia kwamba tunaomba sana sasa skuli ya Utaani utujengee G+3, na ukakubali. Na leo umekuja kuifungua. Tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, maisha marefu, uendelee kutuongoza